Eneo tajiri, kwa sababu hapa ardhini kuna rasilimali, na rasilimali tulionayo hapa ni ya kinywe, Kimwena tunaita bunyi, lugha ya kigeni inaitwa graphite. Hapa chini tuna tani milioni 152, milioni 152 tani za kinywe, na imesambaa eneo lote hili. Umeanza kuona makampuni yanakuja, mengine ya muda mrefu, lakini muda mrefu huo unataka kuwa wa faraja. Tumetoka pale na Mikulo, eneo lile lina kampuni ya Uranex. Hapa jirani tuna kampuni ya Lindi Jumbo na Mgurugai Chikwale kuja mpaka Chiundu, inaunganisha na eneo la Ngombe kidogo, na huku mpakani Mto Mkuru kuna kampuni hata Ngwena, huku na Milanje kuna kampuni nyingine ya Tobacco. Makampuni haya yanataka kuchimba rasilimali ya taifa iliyoko huku chini, lakini tumewambia msianze mpaka serikali tukae na nyie mtuambie serikali yetu inanufaika na nini, wilaya ya Ruangwa huko Ginywe iliko inanufaika na nini, na vijiji vinavyozunguka migodi vinanufaikaje. Leo ninapozungumza, timu ya majadiliano ya serikali inayoongozwa na Profesa Kabudi iko Ruangwa, wanaendelea kuja kukagua huku walioyasikia kwenye majadiliano. Walishaanza majadiliano na kampuni ya Uranex, Ngwena, Jambo, wanaendelea vizuri. Walipomaliza na kampuni ya Lindi Jumbo, na sasa hivi Lindi Jumbo inakamilisha upatikanaji wa fedha za kutosha kuendelea na mradi. Uranex na Ngwena wanakamilisha majadiliano yao. Mnaweza muone maafisa wakuu wanapita hapa kuona maeneo haya, wataenda huko, watapita huku, wataangalia huko. Hiyo ndio timu ya majadiliano ya serikali ambayo pia imejadiliana kwenye mgodi wa North Mara, kwenye mgodi wa Bulyanhulu, kwenye mgodi wa pale Kahama na migodi mingine, na wenzetu kule tayari. Na hiyo faida inakuja pia na huku. Nachowasihi wazee wangu, mama zangu na vijana, tujipange vizuri na fursa ambazo zitapatikana kupitia migodi hii.
Mradi upo Ruangwa. Mradi huu ulianza mwaka 2013 na ulipaji wa fidia umeshakamilika kiasi cha shilingi bilioni 7.4. Tayari maandalizi yameshafanyika na watu wameshalipwa fidia watu 785 kiasi cha dola milioni 7.4, na kazi zingine zimeshaanza. Mojawapo ni kujenga nyumba za watu ambao watahamishwa watu 59 kwa shilingi bilioni 3.6. Mradi huu utakuwa na faida kwa wananchi: moja, ajira; pili, kulipa kodi kwa serikali, mrahaba kwa serikali na kazi mbalimbali ambazo zinajitokeza. Shughuli za awali zimeshaanza kufanyika pamoja na ujenzi wa nyumba za watu 59 ambao watahamishwa katika eneo hilo. Ujenzi wa nyumba ni utagharimu shilingi bilioni 3.6, lakini mradi wenyewe gharama yake ni bilioni 625. Hiyo ni pamoja na ujenzi wa mgodi pamoja na ujenzi wa kiwanda. Kiwanda kitajiri, mgodi tajiri pamoja na kiwanda watu 600 wakati wa ujenzi na watu 350 wakati wa utekelezaji wa uendeshaji.